Neno la Mungu linapoingia linatia nuru. Ninaitwa Mwalimu Prosper Kadewele, na mchana wa leo kwa dakika hizi chache nitaomba ufuatane nami juu ya siri za kimungu. Neno linasema katika Zaburi 25:14 ya kwamba siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano kwa siri. Wakati unapokea neno la Mungu, neno la Mungu ni siri zake. Paulo mtume anasema kwenye Wakorinto wa kwanza 4:1 kwamba mtu na atuhesabu hivi ya kuwa sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Ziko siri za Mungu unazipata toka kwa mawakili wake. Naomba nisome neno la Mungu toka katika kitabu cha Luka, namba ya studio. Kama wakati ninaendelea una jambo ambalo mwishoni nitakuwa na dakika 5 au zaidi za kuomba kwa ajili ya mahitaji ambao kwa ninyi ambao mtafuatana nami. Kama utakuwa una jambo ambalo unadhani ungependa kushirikisha ili niombe na wewe, basi utatumia namba za hapa studio. Ninataja sasa hivi, nitataja na katikati ni 0758 7196 32. Nadhani kwa wasikilizaji wengine mtakuwa nayo tayari. Naomba nirudie tena 0758 7196 32. Luka sura ya 8 mstari wa 18. Yesu anasema hivi: jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Naomba nisome hiyo sehemu ya kwanza. Anasema jiangalieni basi jinsi msikiavyo. Jiangalieni basi jinsi msikiavyo. Kwenye King James Version anasema take heed therefore how you hear. Jiangalieni basi jinsi msikiavyo. Naomba niombe kwa ajili ya neno hili, alafu nitakushirikisha siri ya kimungu ambayo Mungu ameiweka moyoni mwangu, ili mchana wa leo, ndugu msikilizaji, kwa neno hili upokee hatua mpya ya kiroho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya Jumapili nzuri ambayo umeifanya. Asante kwa sababu ya utukufu wako mwingi ambao uko mahali hapa. Asante kwa sababu ya nguvu na ufunuo ulio katika neno lako, maana neno lako lina nguvu. Neno lako lina nguvu, ni kama moto. Neno lako ni kama nyundo ipaswayo mawe vipande vipande. Kumesema neno katika Yeremia 23:29. Asante kwa ajili ya kila ambaye ametune Radio Uzima mchana wa leo na anafuatana nasi kwa kipindi hiki. Bwana wa utukufu, asante kwa sababu maisha yake anakwenda kugeuzwa naye hata baki namna yalivyo. Ninakushukuru kwa ajili ya nguvu za Roho Mtakatifu ambazo umekwisha kuziachilia saa hii. Nami ninazihisi tayari katika chumba hiki. Hizi nguvu zitaenda kugusa maisha ya baba yule kule mahali aliko. Hakuna umbali wowote katika ulimwengu wa kiroho. Yule ambaye yuko Veyula, kule Veyula aliko, neno lako na nguvu zako zitatumwa kumfikia kule aliko, naye atabadilika kabisa. Nguvu za kimungu zitamtoa mahali ambako amenasa kwa namna yote, atapokea nguvu mpya mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa ajili ya kijana yule, kila aliye eneo la biashara, kila mtu mahali aliko chumbani kwake, nguvu za kimungu zitamgusa na kumhudumia, naye hata baki namna alivyo. Ni katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana unipake mafuta yako mabichi na neno hili ulivuvie kwa nguvu nyingi za Roho wako Mtakatifu, ili kukawa na mabadiliko ya ghafla ghafla, miujiza ya ghafla ghafla, vifungo vitafunguliwa ghafla ghafla, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Asante Yesu Kristo, Bwana mwema na mwaminifu, kwa sababu imekwisha kuwa. Nami ninaamini pamoja na msikilizaji huyu kwamba kuna jambo zuri, kuna jambo jipya, kuna jambo jema unakwenda kuliachilia, kwa maana kila kutoa kuliko kwema, kila kipawa chema, Yakobo 1:17, vinatoka kwako wewe Baba wa mianga, ambaye kwako hakuna hata kivuli cha kugeuka geuka. Ulilolisema ni amini na kweli, na neno lako linakwenda kutimia kwenye maisha ya watu wako hawa. Ahadi zako zote ni ndio na amina katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ninaomba hayo yote katika jina kuu la Yesu Kristo na kuamini, amen. Ndugu msikilizaji, ninaomba ufuatane nami katika siri hii kubwa ya ufunuo wa neno la Mungu. Nitakushirikisha kwa dakika chache, lakini nguvu iliyo katika neno la Mungu na maarifa unayokwenda kuyapokea yatakwenda kuhusika na kuleta badiliko chanya kwenye maisha yako mchana huu wa leo. Yesu Kristo anasema, jiangalieni basi, jiangalieni jinsi msikiavyo. Unasikiaje? Unasikia nini?
Unasikiaje na unasikia nini? Ni jambo la muhimu sana. Siku moja niliona picha ya punda ambaye amezoezwa kufungwa kwenye mti, lakini picha inataka izungumze juu ya kifungo kinachoweza kukaa kwenye fikra. Mtu yule punda amefunguliwa kwenye mti na ile kamba yake imefungwa kwenye kiti cha plastiki chepesi sana, anachoweza akakiangusha mara moja akaenda zake. Lakini kwa sababu ya mazoea ya yale aliyozoea kuyaona, kama ambavyo kuna mtu leo kuna mambo umezoea kuyaona na kuyasikia, yanaweza yakaleta kifungo kwenye fikra. Yule punda ameendelea kubaki hapo hapo, lakini kumbe wakati huo yupo kwenye ule mti mgumu mzito ambao anafungwa, amefungwa mahali pengine. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mambo ambayo unasikia, mambo ambayo unachagua kuyasikiliza, yanao mchango mkubwa wa kukujengea fikra. Fikra kule ndani yako zinakuwa zimejengwa na mambo unayoyasikia, namna unavyosikia, mambo unayochagua kuyasikia yanaweza kukujengea fikra. Sasa ndani ya fikra kunakuwa na mlango wa ujuzi. Ndani ya fikra za mwanadamu kunakuwa na mlango wa ujuzi. Kama fikra zimejengwa kwenye kitu kisicho sahihi, kile kitu ambacho sio sahihi ulichokisikia ukakipokea, kukipokea maana yake umekikubali. Kitu ambacho ulikisikia ukakipokea kitaenda kukuundia fikra, na kutokea kwenye kuwekewa fikra, kutoka kwenye zile fikra, ule mlango wa ujuzi ulio ndani ya fikra unaweza ukatumiwa na Mungu au na shetani. Unaweza ukatumiwa na Mungu au na shetani. Kila mtu unayenisikia, yale uliyoyasikia ukayapokea yanakujengea fikra, na ndani ya fikra kuna mlango wa ujuzi. Naomba tusikilizane vizuri, kuna mahali ambako Mungu anakusudia kumtoa mtu siku ya leo. Kuna mtu unanisikiliza, kuna shida unayo siku nyingi, lakini ukweli ni kwamba imeanzia kwenye fikra. Vitu ambavyo viko kwenye fikra yako vitayatawala na mazingira yako yote. Wakorintho wa kwanza sura wa pili sura ya 10. Naomba nisome mstari wa 3 na wa 4. Anasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, amaanishi tuenende kwa mwili, maana ameshasema katika Wagalatia 5:16 enendeni kwa roho. Kwa hiyo na Galatia 5:25 anasema tukiishi kwa roho na tuenende kwa roho. Kwa hiyo amaanisha hapa kwamba sisi ni watu wa mwilini, tunaendana kwa jinsi ya kibinadamu. Lakini anataka azungumze kwa sababu bado tunayo miili hii ya damu na nyama. Sasa anasema hivi, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa naomba usome kwa flow ifuatavyo, ukikumbuka kwamba walioandika hawakuweka hii mistari. Aliandika habari tu moja. Mistari ya Agano kama Jipya imekuja kuikuwa inserted humo ndani mwaka 1227, baadaye sana, miaka 1000 na kitu tangu yaandikwe. Kwa hiyo usifungwe sana na hiyo mistari. Mstari wa 5 ninaomba nisome. Kumbuka hapo juu anazungumza tunazo silaha zina uwezo wa kuangusha ngome. Tazama sasa mstari wa 5 anasema tukiangusha mawazo. Hapo juu ametaja tukiangusha ngome. Lakini hapa mstari wa 5 anasema tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Alafu anasema tukiteka nyara Kila fikra ipate kumtii Kristo. Kila fikra ipate kumtii Kristo. Kuna maneno hapa yamewekwa mawazo, kuna maneno hapa yamewekwa elimu, na kuna maneno yamewekwa hapa fikra. Elimu utakazozisikia, mawazo utakayoyasikia yanao uwezo ya kukujengea fikra, na hii fikra inafananishwa na ngome. Inafananishwa na ngome. Hapo Kenya kuna ngome ilijengwa inaitwa ngome ya Yesu, Fort Jesus. Nenda ukatembelee. Kwa nini imeitwa ngome? Kwa nini imeitwa fortress? Ngome, ukuta wa ngome hauwezi ukafanana na ukuta wa nyumbani kwako. Hata kama utaweka ukuta wenye tofali ziko kwa namna gani na uimara, ukaweka na grills za namna gani na mageti, haziwezi zikafanana na ngome. Watu ambao mnaweza mkatembelea Zanzibar, sijui ni mji mkongwe au ni wapi, kuna mahali ukienda utaonyeshwa ngome. Mahali pakiitwa ngome, kulikuwa na miji ambayo ilijengewa maboma, lakini fortified cities. Sasa ngome jinsi ambavyo inakuwa kama ni ukuta, pata picha ukuta, kuta kama zile ambazo miji ya zamani ilikuwa ikijengewa, ukuta unakuwa una upana, sio urefu, upana unaruhusu juu ya ukuta magari chariots, magari yale ya farasi manne yapishane kwa mara moja. Unaweza kupata picha aina hiyo ya ukuta. Sasa hapo ndo ninazungumza kwa habari ya kitu kama ngome. Utaposoma ukuta kama wa mji wa Yeriko kuanguka, usiwaze ukuta wa nyumbani kwako hapo ulioweka tofali moja moja zikasimama. Sasa huyu mtu anazizungumzia fikra hapa. Ukisoma mawazo, anazungumzia fikra, anazizungumzia, anazifananisha na ngome zinazohitaji kuangushwa. Lakini zinatokea wapi hizi fikra? Hizi fikra zinaweza zikatoka kutoka kwenye elimu unazozisikia, ziwe ni elimu za kimungu, za kiimani, elimu zozote, kutoka kwenye elimu, kutoka kwenye mawazo, mambo unayoyasikia kwenye vyombo vya habari, mambo unayosoma kwenye vitabu, mambo unayosoma kwenye majarida mbalimbali, mambo unayoona kwenye matangazo njiani, mambo unayoyaona kwenye television, ni mawazo ya watu. Ni ideas za watu walizitungia nyimbo kazisikiliza. Ni ideas za watu waliziandikia vitabu ukavisoma. Sasa ideas, mawazo ya watu yana uwezo ya kukuundia fikra, na zile fikra, ndani ya fikra kunakuwa na mlango wa ujuzi. Itategemeana ulipokea elimu ipi, ulipokea ideas, mawazo yapi yakakujengea aina gani ya fikra, ili kuruhusu mlango wa ujuzi uliopo ndani ya fikra utumiwe na Mungu au na shetani. Basi jiangalieni jinsi msikiavyo. Sisi wa Afrika kuna baadhi ya mambo kwetu yanaweza kawa yanatushambulia zaidi kuliko yanavyowashambulia huenda hata wazungu maeneo mengine, kwa sababu kuna mambo tuliyasikia, kuna mambo tuliyaishi. Kutokea hapo tukawa tumeundiwa, kuna mfumo ulikuwa umejiunda ndani yetu kwenye fikra, kukawa na milango inayoruhusu baadhi ya mambo kutokea. Afrika kabla hazijaletwa dini hizi, kwa maana ya dini, kulikuwa na namna zetu za kuamini. Kulikuwa na namna zetu za kuamini. Kuna dini za asili za Afrika zinazoitwa kama African Traditional Religions. ATR. Hizi dini za asili, kuna mfumo wa mawazo ambayo yalijengwa yakakaa ndani ya fikra zetu. Mpaka sasa hivi kuna mambo yanakutokea kwenye maisha yako yamekuwa ni halisi kwa sababu kuna mawazo uliyapokea, kuna maneno uliyasikia, alafu yakakuundia fikra. Kwa hiyo ule mlango unaopaswa uwe ndani, mlango wa ujuzi unaopaswa uwe ndani ya fikra zako umetokana na taarifa zisizo sahihi.
Taarifa zisizo sahihi. Na ninaomba nikuambie sasa ukweli wa Mungu huu ufuatao. Yale unaoamua kuyasikiliza ukayapokea yanakuwa ya halisi kwako. Yanaweza kuwa sio ya kweli, ila yanakuwa kweli kwako kwa sababu umeyapokea, umeyasikiliza, umeyaamini. Yanakuwa ni ya kweli na yanakuwa ni halisi kwako. Ndio maana neno la Mungu linatuambia the entrance of your word brings light. Kama neno la Mungu litaingia, kule kuingia kwa neno la Mungu kunatia nuru, kunaleta nuru. Na wakati wowote nuru ikiingia, giza linaondoka lenyewe. Utagundua giza limekimbilia upande gani. Wewe ingia chumba chenye giza totoro, washa umeme wako pale, washa taa yako pale, ghafla utajua giza lilikimbilia kwenye uvungu wa kitanda, au lilitoka nje, au lilijificha wapi. The entrance of your world brings light. Neno la Mungu likiingia linaleta nuru. Kuna taarifa ulizisikia ndugu msikilizaji, zile taarifa zimeleta giza kwenye fikra zako. Kwa sababu ulizipokea, zimekuwa ni za kweli kwako. Uliambiwa kwamba kwenye ukoo wenu hakuna mtu anafanikiwa kwenye biashara. Uliambiwa kwamba kwenye ukoo wenu kwamba mashangazi wako wote wameshawahi kuachika. Uliambiwa kwamba baba zako na baba zako wakubwa na wajomba wote wamewahi kuwa na ndoa mitara. Uliambiwa kwamba kwenu ni desturi hakujawahi kuwa na hakujawahi kufungwa ndoa. Wote zile taarifa ulizisikia sio neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kweli. Uwatakase kwa ile kweli yako, neno lako ndio kweli. Sasa ulisikia taarifa zingine ambazo si kweli, si ile kweli. Zile taarifa ulipozipokea, zikakuundia fikra. Kuna mtu unanisikiliza unasumbuliwa na ulcers, lakini ulcers ulizonazo zilitokana na giza kwenye fikra. Kuna taarifa ulizisikia, ulipozisikia, nani alikwambia unazo? Kuna taarifa ulizisikia, hata kama ni taarifa za vipimo, lakini kuna taarifa ulizisikia. Kuna taarifa ulizisikia. Zile taarifa zilipokuja zikaingiza giza kwenye fikra. Kwa hiyo kuna mlango uliweza. Kuna mtu alinipigia simu akaniambia anasumbuliwa na ulcers. Nilimpa majibu, niliomba muda naomba Mungu Roho Mtakatifu akawa amenisaidia kuelewa kitu kwamba hiyo shida alionayo ipo kwenye fikra zake. Mazingira yake yote ameyaruhusu yametawaliwa. Yale mazingira yake yametawaliwa na taarifa inayohusu ulcers. Kwa hiyo akigeuka, akifumba macho, akifumbua, akienda mbele, akienda nyuma, anazo taarifa kwamba yeye ni mtu mwenye chronic ulcers. Ulcers, vidonda vya tumbo vinavyomsumbua viko sugu. Hiyo ni taarifa ambayo imeingia, imecirculate, imezunguka kwenye fikra zake. Kwa hiyo hilo jambo linakuwa kwake liko halisi sana. Kuna mambo yanakusumbua sivyo yalivyo, lakini kwa sababu kuna taarifa ulizipokea, alafu zile taarifa ulizozipokea zikakuundia fikra. Ndani ya fikra kuna mlango wa ujuzi. Huo mlango wa ujuzi wa ndani ya fikra utategemeana ulikuwa hizo fikra zililetwa na kweli ya neno la Mungu au hizo fikra zililetwa na taarifa isiyo sahihi. Sio kila taarifa unaoipokea unaipokea unairuhusu ikuundie fikra ndani, nje na neno la Mungu. Ninaomba nikwambie, kuna mambo unaweza ukayasikia toka kwa mtumishi, na wala sisemi ni mtumishi wa shetani, ni mtumishi wa Mungu kabisa, lakini anaweza akaleta habari ambayo hiyo habari inaenda kukufanya kuwa mtumwa. Mtume Paulo anaongea kitu cha ajabu sana kwenye kitabu cha Kolosai. Kwenye kitabu cha Kolosai sura ile ya pili. Kolosai sura ya pili mstari wa 18. Mtume Paulo anasema mtu asiwadanganye. Mstari unaotaka Kolosai sura ya pili mstari wa 8 anasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na kwa madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Wala si kwa jinsi ya Kristo. Kumbuka anasema mtu asiwafanyeni mateka, Lakini asiwafanye mateka kwa elimu. Kumbuka kule kwenye Wakorinto wa pili 10 tumesoma kwamba mtu anaweza akapata mawazo, yale mawazo yakamjengea fikra, na pale aliposema tutaangusha kila fikra ijiinuayo kinyume na elimu ya Mungu. Ziko elimu nyingi, yako mawazo mengi. Uliipokea taarifa ipi? Jiangalieni jinsi msikiavyo. Unasikia nini ndugu? Ulisikia taarifa gani? Taarifa unayoweza kuisikia ikakujengea fikra ndio inayokutesa mpaka sasa. Na nikwambie, mtumishi wa Mungu anaweza akakufundisha fundisho, akakupa maneno ambayo hayo maneno yameruhusu roho nyingine ikusumbue, hata kama ikuwepo, lakini kwa sababu ulipokea kilichoingia haikuwa kweli ya Mungu, unakuta ghafla tu kilichokuja kimekuletea tatizo ambalo halikuwepo. Mtume Petro ambaye Yesu Kristo amemsifia kwenye Mathayo 16:9, 9, 9 kuanzia 8 mpaka 10. Yesu anamsifia Mtume Petro Simon, anamwambia kwamba wewe Petro Simon, si damu na nyama vimekufunulia hivi, kwamba kwa hili unaoniambia mimi ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jambo hili aliyekufunulia ni Roho wa Mungu. Lakini mbele kidogo ya sura hiyo hiyo mstari wa 23, Yesu anamgeuka anamwambia nenda nyuma yangu shetani, uyawaze yaliyo ya Mungu. Kumbe huyu mtumishi Petro pamoja na yote ya kukana Yesu, lakini tunaona mistari michache imepita, anaambiwa si damu na nyama vimekufunuliwa, lakini vimekufunulia. Lakini mbele kidogo tena anaambiwa nenda nyuma yangu shetani. Manake wazo la kwanza la Petro kwenye Mathayo 16:9-10, wazo lile la Petro la kwanza lilikuwa ni kwa Roho wa Bwana, lakini wazo la pili la kumwambia Yesu hutasulubiwa, hutakufa, haiwezi ukapatwa nayo, wazo la pili alikuletwa na Roho wa Mungu, alilileta shetani. Unaweza ukapokea taarifa toka hata kwa mtumishi wa madhabahuni, lakini taarifa nazokupa zikawa zina influence ya roho nyingine na wala sio ya roho yule wa Kristo. Na kwa sababu hiyo ikakuundia fikra zinazoweza kwenda kukupa shida kwenye maisha yako, ikakuletea shida kwenye maisha yako. Naomba unisikilize kwa makini sana. Kuna mtu ulifundishwa mafundisho uliyofundishwa yanakuletea shida mpaka sasa hivi, kwa sababu kwenye fikra zako kuna mlango wa ujuzi, una taarifa zisizo sahihi. Usiku kwako umekuwa ni mgumu, ukilala unayoyaota yamesababishwa na taarifa ulizipokea. Nisikilize kwa makini sana. Kama utapokea habari za uzima ule upatikanao kwa mkuu wa uzima Yesu Kristo, ukafahamu habari za madaraka makamilifu walionayo waamini, ukaambiwa kuhusu nafasi yako ulioketishwa juu sana na Yesu Kristo kuliko yote. Maana unaweza ukafundishwa mafundisho ya laana za ukoo, hata kama hazikuwepo zitakuja zenyewe, kwa sababu kuna taarifa umezipokea. Hizo taarifa zimekujengea fikra na kumekuwa na mlango. Unalala unaota ndoto za wafu kwa sababu kuna taarifa zisizo sawa ulizipokea. Ulielekezwa kila ndoto unayoona mbwa basi maana yake ni maroho ya uzinzi, na kweli ndoto zinazokuja ni za kuwaona mbwa, na unaona ukiamka asubuhi unawindwa na zinaa peke yake, kwa sababu kuna taarifa ulizipokea. The entrance of your word brings light. Umepokea taarifa ipi ndugu msikilizaji? Taarifa ipi umeipokea? Kama ulizipokea taarifa za habari njema ziletazo wokovu, ukapokea habari njema za kuzaliwa mara ya pili, ukaletewa taarifa njema za Roho Mtakatifu, ukaletewa habari njema za neno la Kristo, zikiingia kwenye fikra zako zitaenda kukuwekea mlango wa ujuzi utakaoruhusu kupokea taarifa njema. Napenda nikwambie, kama utasikiliza habari hizi za kweli, nuru ya Kristo ikaingia, kuna ndoto unaziota leo hutaziota tena. Kuna vifungo unaviona leo. Kuna mtu unazungumza naye kwenye simu ananiambia ana miaka 20 tangu waamini. Una miaka 20 tangu uzaliwe upya, lakini mpaka leo unakimbilia maombezi muda wote, muda wote. Siko kinyume na maombezi, maana ninakwenda kuomba kwa ajili yako, na maombezi napaswa yafanyike. Yanapaswa afanyike. Kama mtu mwingine atasimama kwenye nafasi kuomba kwa ajili yako, hayo ni maombezi. Sisi wenyewe wote tunaombewa na Yesu Kristo, yupo mkono wa kuume wa Mungu Baba.
kama mwombezi. He is our chief intercessor. Hakuna shida hata kwenye kuomba, lakini nakufikiria wewe ambaye unaniambia una miaka 20 ya kukaa ndani ya Yesu, lakini mpaka leo bado kuna namna unaona ndani yako kuna mahali kuna giza. Mpaka leo kuna namna unaota ndoto zinazoashiria kuna giza mahali. Mpaka leo kuna namna ambayo usiku wako haupiti kwa amani. Na kwa sababu hiyo unalala usingizi wenye mang'amng'am na kuweweseka. Dakika mbili umesikia sauti za popo. Tunashangaa unakaa hapa mjini popo hata hawapo, bundi hawapo, sauti zinatoka wapi? Lakini kinachokukuta leo hii ukasikia sauti ya paka na ukakosa amani na ukaamka na ukaanza kukemea, ilisababishwa na taarifa. Kuna taarifa ulizipokea zikaja kukuwekea fikra. Tatizo lilonalo leo hii liko kwenye fikra zako. Kama tutaweza kushughulika na fikra zako kwa kuliruhusu neno la Kristo liingie kule ndani, tukaweza kuangusha zile fikra ulizozipokea. Kuna utasa unao kwa sababu ya fikra. Muda wote ukikaa mazingira yako umejaza taarifa ya kwamba wewe ni tasa. Haijalishi taarifa uliambiwa na ndugu, walikupa historia ya kwenu kuto kuzaa, kwamba watu wote wana uzazi wa shida sana. Hata kama hiyo taarifa uliipokea toka kwenye kipimo cha ultrasound, lakini ultrasound sio neno la Mungu. Kuna kweli ipo kwenye neno la Mungu ambayo ukiipokea mchana huu wa leo, neno la Mungu litaingia na kuleta nuru. Likileta nuru, zile fikra ambazo zilijengwa na taarifa zisizo sahihi, zile fikra zinaangushwa. Umefundishwa sana mafundisho ya laana. Umeambiwa la ardhi yenu imelaaniwa, la ardhi imefanyaje, inabidi utoe sadaka maalum tukupatanishe na hizo taarifa ulizisikiliza mpaka laana zikaja kweli. Laana zikaja kweli, sio kwa sababu fundisho hilo ni la kweli. Tena kuna roho zinakuingia muda unapokea hilo fundisho. Kuna mtu umewekwa huru kwa damu ya mwanakondoo. Ulipoamini ukazaliwa upya ukafanywa mwana, uliwekwa huru kweli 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 kweli. Yohana 8:36, mwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli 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 kweli. Lakini ulipoupokea uhuru, baada ya kuupokea uhuru, kuna taarifa ulizipokea. Zile taarifa ulizozipokea zilikuambia ingawa umeokoka, kuna laana za ukoo wenu, kuna laana za mababu zako, ni mpaka tuzishughulikie hizo. Tusipozivunja hizo laana, na cha ajabu ulifundishwa fundisho kwamba ili hiyo laana iondoke inabidi utapike. Una kumbukumbu lini ulitapikaga kwa kuugua au kwa shida gani? Lakini kwa sababu kuna fundisho umelipokea, ulivyolipokea ukaliamini hilo. Kwa sababu umelipokea ukaliamini, linakuundia fikra. And I'm telling you the truth. Ukishalipokea hilo fundisho, hata kama ukuwa na hizo roho za kifamilia na ukoo, kwa sababu umelipokea fundisho, zinakuja kweli. When we pray, tukiomba, unashangaa kweli manifestation kunatokea na mapepo yanajidhihirisha. Tunashangaa, huyu muamini mapepo yametoka wapi? Huyu mtu ametembea na Yesu, si huyu ametembea na Yesu miaka 20 anahubiri huyu. Mapepo yametoka wapi? Imewezekanaje? Kumbe kuna fundisho lilipokea. Fundisho lipolipokea likaja na roho. Kitu unachokipokea kinakuwa halisi kwako. Kinakuwa halisi kwako. Kinakuwa halisi kwako. Ndio maana siku ya leo nataka, kama kuna mtu ulifanywa mateka na mafundisho ya manyonge, mafundisho ya namna ambayo sio ya jinsi ya Kristo, hayakukutia nuru, yalikutia giza na unatembea kwenye kifungo. Sasa wewe umekuwa ni mtu unahitaji Jumapili zote uombewe na vifungo na mapepo hayajawahi kukuisha kwa sababu ulipokea taarifa hizo. Leo kama utaruhusu neno la Kristo liingie lilete badiliko leo hii, leo hii, leo hii, kuna mtu kifungo kitaondoka kwa sababu ya kuruhusu tu neno la Kristo liingie litie nuru kwenye fikra zako. Fikra, neno la Kristo likiingia, zile fikra zinaangushwa kama ngome, kama ambavyo ukuta wa Yeriko ulianguka ukawa vumbi kabisa. Fikra ambazo zimejengwa na taarifa zisizo sahihi ndani yako, ule muda neno la Mungu linaingia, zile fikra au ngome ile inaangushwa. Sisi wa Afrika ndo watu ambao mapepo, unaweza ukaenda kufanya huduma nchi zingine za wazungu, ukaombea wiki nzima usipate watu wakigaagaa na mapepo chini. Sio kwamba hawanayo hayo. Lakini kuna fikra zimewapa mlango mapepo. Huku kwetu kuna fikra zimewapa mlango mapepo. Hizo fikra zinaondolewa. The entrance of your world brings light.
Neno la Mungu likiingia linaleta nuru na ile ngome ya fikra isiyofaa zinaondoka. Wengi leo hii mmelogeka, tunashangaa umeokoka, umewezaje kulogwa? Unawezaje kulogwa ukiwa muamini? Upo ndani ya Yesu. Ni tunguli gani na uchawi upi na ilizi ipi inaweza kafanya kazi kwa mtu aliyeamini? Hata kama walichukua kivuli chako, wakaja wakatuma mtu akaiba nguo yako ya ndani, wakachomoa nywele zako wakakuvizia saluni, wachukue chochote. Mtu aliye ndani ya Yesu Kristo, ambaye fikra zake zimejengwa na neno la kweli ya Kristo, hakuna namna uchawi unaweza ukapenya. Hakuna namna. Taarifa ulizozipokea zikuwa sawa ndo zilikufanya mtu uliyeamini bado unakaa kwenye vifungo vya mapepo. Unaota mandoto ya kutisha na tayari umekwisha kuamini kwa sababu kuna taarifa ulizipokea zikakuundia mfumo wa fikra, adui akapata mlango. Mchana wa leo unaendelea kunisikiliza, ninapoenda kuomba kwa ajili yako, una kazi we mwenyewe ya kueject. Kuna mataarifa uliyafeed, kuna taarifa uliziingiza ndani yako, unapaswa uzi-eject, unazitupa nje. Nitapokuwa nikiomba, jishike kwenye fikra, weka mikono yako kichwani, kikamate kichwa chako sawa sawa, sema kila taarifa, kila taarifa, kila taarifa iliyoingia kwenye fikra zangu ikaweka mlango kwa ajili ya pepo abaya kunisumbua, kwa ajili ya roho zingine kunitesa, basi ninazi eject, ninazitupa nje. Ninachokuambia ni neno la Mungu na ni halisi. Muda ninaomba, kuna jambo litatokea kwenye maisha yako pale pale ulipo, ghafla tu, ghafla kuna kitu utagundua kimekugusa na umekuwa huru kabisa, umekuwa huru. Tumeitwa tupate kuwa huru. Tumeitwa tupate kuwa huru. Galatia 5:13. Tumeitwa tupate kuwa huru. Sikutazamii ndugu msikilizaji, baada ya leo ukasema bado tena unasumbuliwa na vifungo, bado kwenye biashara zako unasema kuna nguvu za giza, una wasiwasi, si umeamka ukikuta kuna paka amefia kwenye mlango wako wa biashara, usipate shida, chukua katupe huko jalalani. Umekuta sijui kuna nini, kuna mabundi mengine yanalia usiku, ni njaa tu, wala sio hamna uchawi wowote. Lala zako kwa amani, maana umeitwa upate kuwa huru. Kama uliwahi kupewa taarifa bundi akija dirishani ni kulogwa, taarifa hiyo ilikuwa ina matatizo. Ukiiruhusu italeta mlango wa kuteswa na nguvu za giza. Lakini mchana wa leo pokea kweli ya Mungu. Mchana wa leo pokea uzima unaotoka kwenye msalaba wa Kristo Yesu, na maisha yako hayatabaki namna yalivyo, katika jina la Yesu. Ninakwenda kuomba kwa ajili yako ndugu msikilizaji, pale ulipo, ninakusihi mikono yako yote miwili kamata kwenye kichwa. Usitazame nani yuko jirani, wala usione aibu. Kama watu wapo, wewe kamata mikono yako miwili kwenye kichwa. Ninapoenda kuomba maombi haya yafuatayo. Haya maombi yanaenda kufanya kazi moja ya kuondoa kila ambacho humo ndani kilizungumzwa ni kinyume na kweli, ni elimu ilijiinua huko ndani kinyume na elimu ya Kristo. Hizo fikra ninakwenda kuziangusha. Ninakwenda kuziangusha. Na Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako mkubwa mchana wa leo. Asante kwa sababu nguvu zako ziko mahali hapa sasa. Ninakushukuru kwa sababu hakuna kifungo kitabaki. Hakuna taarifa ya uongo ambayo iliingia ndani ya fikra za msikilizaji huyu wa Redio Uzima ambazo zimemletea shida kwenye maisha yake, zimemletea magonjwa yasiyoisha. Taarifa zozote alizozipokea, hata kama alizipokea toka kwa madaktari bingwa akimwambia kwamba ugonjwa huu huwa hauponi, leo fikra hii ninaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaiangusha chini kwa kutumia kweli ya Mungu kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ameponywa, ameponywa. Taarifa ya utasa ninaifuta, ninatangaza taarifa mpya kutoka mbinguni ya kwamba aliye tasa apige kelele za shangwe kwa sababu ana watoto wengi. Yule ambaye aliambiwa hatafanikiwa, ninatamka taarifa mpya toka mbinguni ya kwamba mafanikio yataambatana naye kila mahali, ni katika jina la Yesu Kristo. Wanaoota ndoto za kutisha kwa sababu ya ule mlango wazi kwenye fikra, Mlango wazi kwenye fikra ninauziba sasa kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu Yesu Kristo. Ndoto hizi ninazikomesha wala hataziona tena. Msikilizaji anayesumbuliwa na ndoto za kuona watu ambao wamekwisha kufa, kwa sababu kuna mlango kwenye fikra uliruhusu ndoto hizi kuja, ninaufunga huu mlango kwenye fikra zake sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndoto za kuona wafu hazina nafasi, ninazifuta zote katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uzima ipenye ndani, nguvu ya uzima wa Kristo ipenye ndani yake, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu. Anayesumbuliwa na nguvu za kipepo pale aliko sasa hivi, iwe ni ofisini, kanisani, chumbani, ninatuma nguvu ya mamlaka ya Kristo kumweka huru kabisa katika jina la Yesu. Asante maana imekuwa. Asante maana imekuwa. Ndugu msikilizaji, kwa sababu ya muda wangu umeisha kabisa, ninaomba nikupe mawasiliano kama utakuwa una jambo la ushuhuda kwamba Bwana ametenda kitu, au utakuwa una swali jingine lolote la mambo ya kiroho na Mungu anakwenda kukuvusha kwenye hilo jambo lako mara moja. Utatumia namba ifuatayo 0718 922 662. Narudia 0718 922 662. Neno la Mungu linapoingia linatia nuru. Ninaitwa Mwalimu Prosper Kadewele, na mchana wa leo kwa dakika hizi chache nitaomba ufuatane nami juu ya siri za kimungu. Neno linasema katika Zaburi 25:14 ya kwamba siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano kwa siri. Wakati unapokea neno la Mungu, neno la Mungu ni siri zake. Paulo mtume anasema kwenye Wakorinto wa kwanza 4:1 kwamba mtu na atuhesabu hivi ya kuwa sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Ziko siri za Mungu unazipata toka kwa mawakili wake. Naomba nisome neno la Mungu toka katika kitabu cha Luka